Yule aliotoa kingi aliambiwa huyu ametoa kwa sababu ya riaa, kujionesha. Na yule aliotoa kichache aliambiwa Mola ana haja gani na kadri hii ama kiwango hichi kichache cha mali. Sasa hii ya kuonesha hali ya dunia, in kunta tataamalu maa makhluq, ukiwa utataamiliana na kiumbe, kiumbe hakinai na chochote utakachokifanya. Na mtu akitaka daima kuswarifu au kugeuza amali yako kuipatia vazi tofauti na vazi lile ulilolipatia wewe, hakosi namna, hakosi namna. Umeswalisha au umeswali, umekuja msikitini, umeswali safu ya mbele, utazungumzwa. Huku swali utasemwa, hakuna atakayebakia bila kusema. Na tulieleza vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua Saidina Uthman aliposema ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm. Na hii yatuonesha kwamba hii dini yetu ni kamilifu na mtu aweza kununua pepo kwa njia mbalimbali. Mojawapo ni njia za kutoa, za infaq. Na mtu akitoa kwa kiwango kile atakachokitoa, Mola Subhanahu wa Ta'ala humpa malipo yake. Ndipo Saidina Uthman alipoleta yale mali akammiminia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, haimdhuru chochote Uthman, chochote kile atakachokuja kukifanya baada ya leo haitakuwa na negative effect kwa huyu Saidina Uthman radhiallahu anhu warda. Kwa nini? Kwa sababu ametanguliza zaidi ya yale madhara yale angeliyafanya, ametanguliza zaidi ya yale madhara aliyafanya. Sasa leo tunazungumzia vipi jeshi la Kiislamu lilipokuwa safarini, sasa limeandaliwa linaelekea wapi? Tabuk. Yale yaliyotokea barabarani. Asema wa hakadha tajahaza aljaishu, na kwa namna hiyo ndo jeshi limeandaliwa ama limejiandaa. Fastamala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akamtumia kumweka ndio khalifa wake au ndio msimamizi wake Madina, Muhammad ibn Maslama al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda. Waqila, na imesemekana katika riwaya ni Sibaa ibn Urfuta, kwa khilafu baina ya watu wa sira. Lakini wakhallafa ala ahlihi, na akawacha kuwekea ahli yake na mali yake nani? Saidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Saidina Ali ibn Abi Talib ndo aliyoachwa nyuma na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ajili ya ahli yake. Tofauti kuachwa kama kiongozi wa Madina na tofauti kuachwa juu ya ahli yake. Kuachwa juu ya ahli yake ni manqaba makubwa na ni cheo kikubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamini ahli yake na mali yake na watu wake wa karibu kumwaminia nani? Mtu ambaye kwamba ana sehemu ama nafasi kubwa kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimwacha Saidina Ali ibn Abi Talib. Saidina Ali kama kawaida tulivyosema, lolote litakalofanywa wanafiki hawakosi njia ya kuingia ya kutia fitna. Wanafiki walipomwona Saidina Ali amebakishwa Madina, wakamfuata akamwambia, wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa hakuhitaji tena, kadi yako imeisha, ishachomeka. Alikuwa na wewe alipokuhitaji, sasa lakini sidhani kidogo, kana kwamba moyo wake Mtume kwako wewe bado kidogo umeghairika ghairika. Mtume, kuna watu wamekwenda kuongea na Mtume wakamfitini juu yako, au kama zile zinavyojulikana leo. Tokea katika kampuni, katika muasasa, katika mamlaka yoyote yale, mtu akasafiri ama akatoka kwa ajili ya safari fulani muhimu ya jambo muhimu, akaacha mtu muhimu ambaye kwamba yuko fit sana pale. Nani kama Saidina Ali katika jihad? Nani kama Saidina Ali kuwa ubavuni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita? Nani leo ni shujaa zaidi ya Saidina Ali radhiallahu anhu warda? Hamna. Lakini Mtume akamwacha. Kwa nini? Kutambulisha kwamba kuna jukumu kubwa kuliko la kule.
Na leo wewe ukaweza ukakuwa na msafara ukaacha mtu kiungo ni muhimu kwako katika safari yako, lakini mara nyingine inabidi umwache kwa sababu yale yaliyokuwa umeacha nyuma ni muhimu zaidi. Lakini tofauti ni picha ya yule alioachwa anavyoona. Na wale wanafiki hawaachi nafasi, so wakamtia moto kwa lugha nyingine Saidina Ali. Saidina Ali akapanda farasi wake kumwahi Mtume. Akifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwa sasa yani sifai mimi, kwa lugha nyingine alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sifai tena mimi kwenda vitani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikipata ile nasi yenyewe ya hadithi Saidina Ali alipomweleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manake alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yani nilikuwa siwezi tena mimi ama sifai tena kutoka na wewe katika vita, umeniwacha kwa sababu sifai. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam la, akamwambia la, akamwambia innama anta indi bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Wewe Saidina Ali kwangu mimi ni mfano wa Saidina Harun kwa Saidina Musa. Saidina Harun ni ndugu ya nani? Saidina Musa. Na ndiye, angalia hapa mfano aliotoa Mtume. Saidina Musa alipotoka aliwaacha watu wake kwa nani? Tufahamiana wewe ni kwangu mimi ni mfano wa Saidina Harun kwa Musa. Mtume alimuona Saidina Ali akifika akamwambia ma jaa bika ya Ali, akamwambia ya Rasulullah, za'ama an-nasu annaka inma khallaftani annaka istathqaltani wa takhaffafta minni. Katika riwaya anambia ya Rasulullah, watu kule nyuma uliponiacha mimi Madina wamedai ya kwamba wewe umeniwacha kwa sababu umeona mimi ni mzigo, kwa hivyo ukaamua unikhafifishe, ujikhafifishe nami. Mtume akasema kadhabu, amesema urongo. Walakinani khallaftuka lima taraktu warai, mimi nimekuacha kwa sababu ya wale nilioacha nyuma mimi, familia na mali na nilioacha nyuma. Farji, rudi, fakhlufni fi ahlika wa malik. Angalia lugha ile Mtume, uwe ni khalifa wangu kwa watu wako na kwa mali yako. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Mtume ni wake Ali na watu wa Ali ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Familia ni moja, yeye ni ibni ammi yake, binti yake ndo mke wake, binti ya Saidina ya Rasulullah sasa ndo mke wake nani? Kwa hivyo kwanza yeye kwa wale watoto ni ammi, alafu sasa ni bwana ni shemeji. Asema akalafu Mtume akamwambia, ama tarda, haikuridhishi wewe Ali, antakuna minni, uwe kwangu mimi, bimanzilati Haruna min Musa, kama sehemu ya Harun kwa Musa. Harun kwa Musa alikuwa nini? Alikuwa ni khalifa wake, alimwacha nyuma yake alipokuwa amekwenda kuonana na Mola wake, alimwacha nani? Saidina Harun alayhi salam. Ila anambia ghaira, isipokuwa kwamba annahu la nabiyya ba'di. Sije watu wakatumia baadaye kwamba Harun kwa nabii, kwa hivyo Saidina Ali, Mtume alikatiza hapo hapo, illa annahu la nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu, hakuna mtume baada yangu. Saidina Ali akamwambia Mtume, bala ya Rasulullah. Angalia sasa Saidina Saad ibn Waqas aeleza vipi Saidina Ali aliitikia mwito wa Mtume alipomwambia rudi wewe kwangu mimi ni mfano wa Harun kwa Musa. Asema fa adbara Ali musri'an, akarudi akageuka Saidina Ali akienda mbio na farasi wake, kaanni anzuru ila ghubari qadamaihi yasta, ni kana kwamba mimi naona ghubar, vumbi la nyayo zake zikiwa zinameremeta kwa mbio zile alikwenda Saidina Ali radhiallahu anhu kurudi nyuma. Na hii yaonesha makana na sehemu na nafasi Saidina Ali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile alivyomwacha Makka wakati wa hijra kuchunga amana, amemwacha katika hivi vita kwa sababu hapa ndiyo mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam amerudi kutoka Fathi Makka, na fitan zipo pambizoni na safari ni ndefu, si kama zile vita zingine za karibu wanatoka Wanarudi, kama mfano wa Khandaq, kama mfano wa Uhud, kama mfano wa Badr, kama mfano vile vita vyote vilikuwa ni karibu. Hivi ndivyo vita vya mbali zaidi wanaokwenda kwa kupatana na Rum. Sayyidina Ali radhiallahu anhu wa ardah akawa ni mwenye kurudi kumchunga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika familia yake. Asema wataharaka na Sayyidina Ali taban tunajua makamu yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nafasi yake kwa Mtume. Isitoshe hii hadithi yatosha nafasi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema wataharaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm al-khamis nahwa ash-shimal au nahwa ash-shamal yuridu Tabuk. Akaanza safari Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Alhamisi akielekea upande wa north, akitaka kuelekea wapi? Tabuk. Walakinna aljaysha kana kabira, jeshi lilikuwa kubwa sana, halikupatikana jeshi kama hili katu kabla ya hapo. Walikuwa ni watu 30,000 Waislamu, masahaba 30,000. Lam yakhruj almuslimuna fi mithli hadha aljam'i alkabir qablahu qat, hawakutoka Waislamu kabla ya hapo kwa idadi kubwa kama hii. Ndio maana ile sababu tukasema ikawa haiwezekani kuficha safari kama hii, kwa sababu safari ambayo lazima watu waelezwe. Na falam yastati' almuslimuna, hawakuweza Waislamu maa ma badhalu, pamoja na yote yale mali walioyatoa. Sayyidina Uthman mali aliyotoa, Abdurrahman ibn Auf, Abu Bakar, Umar, yote mali yaliyokusanywa hayawezi kutosheleza sukuma jeshi kubwa kama hili kutoka Madina mpaka Tabuk. Asema ikafika hali kanat fil jaishi qillatun shadida, kulikuwa kuna uhaba wa chakula wa kinywaji katika jeshi. Binisbati ila zadi wal marakib, kulingana na nini? Na chakula na vipando. Yani chakula hamna, ni kichache, na vipando kadhalika ni haba. Asema fakana 18 rajulan ya'taqibuna ba'iran wahidan, ikawa watu 18 wanapishana juu ya ngamia mmoja. Washikabisha baada ya watu 18 ndo upande ngamia. Ukipanda sasa hivi unasubiri tena watu 17 wapande, kisha ndo zamu yako wewe itakuja kupanda ngamia tena. Hii ndio dharubu walioipitia maswahaba katika vita kama hivi, na tutaona habari kubwa zaidi ya haya ambapo kwamba yaliyowapitia, lakini kama tulivyoeleza kabla daiman kwamba hii ni sunnatullahi fil kaun, hii ndio njia Mola ataka kwa watu, mkoko aweza kuwaruhusishia, kuwarahisishia, akamnusuru mtume wake bila ya kutoa jeshi lote lile 30,000, atume malaika Jibril kwa bawa moja amalize kazi. Lakini sunnatullahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnati llahi tabdila. Hii ndio njia ya Mungu. Mungu ataka ummati wake waliomwamini wajitolee, waoneshe imani yao na yakini yao kwa Mola wao, kwamba kweli sisi huyu ni Mola wetu, na sisi yoyote atakayotupata katika njia hii kuelekea kwake na kwa ajili yake, basi ni tamu kwetu sisi. Wanasema wa kullu alladhi alqahu fika muhabbabu, kila kitu nitakachokipata kwa ajili yako wewe basi ni kizuri. Ikiwa vipi kipenzi cha kidunia ambao kwamba chochote kile kitakachokuwa, wewe waweza kuwa wapenda gari fulani, sawa, gari ile gharama yake iko juu, utachukua stress ya deni ya benki ya yote yale utakayochukua kusudi tu ukionekana uko juu ya lile gari, wewe umepanda lile gari. Ni dhiki, si kwamba ni raha, si kwamba yule jamaa amepitia yale yote kwamba yuko kwenye starehe, lakini haya yote kulingana na hili ninalokwendea ninalolitaka mimi ni sahali. Sasa vipi ikiwa unayempenda ni Mola Subhanahu wa Ta'ala? Itakuwa ndio maana utaona masahaba walikuwa wanapitia zile tabu, lakini wanasikilia utamu ndani yake, wanasikilia utamu katika, bali wenyewe wanasema utamu sio kufika, Utamu ni ile dharubu ya ile njia unayopitia kufika kwa kipenzi, kuhisi ladha katika ile njia na dharubu unazozipata njiani kufika kwa nani? Kwa kipenzi. Asema warubama akalu, wenda wakala auraqa al-ashjari, majani ya miti, majani kavu, wanakula majani. Sisi sasa twala tukishiba ndo tala majani. Mwenyewe nakwambia ukila na njaa huwa haishiki haraka, sio mpaka ushibe ndo uteuke nayo. Kwa hivyo vipi wewe unakula majani kwa starehe? Watu wamepata kula majani kwa sababu hawana chakula. Kwa ajili mimi na wewe leo uitwe Muhammad, uitwe Ahmad, uitwe Bakar, ni hawa walijitolea. Asema angalia zaidi, asema hata tawarramat shifahuhum, mpaka midomo yao au kanwa zao zikawa ni zenye kuvimba. Wadaru, wakawa hawana budi ila dhabhi albairi, kuchinja ngamia. Yule mmoja ambao alikuwa tuko kwenye zamu kwa watu 18, leo bana hali ni ngumu, huyu tumchinje kwanza tule, kisha safari ya kesho baadaye tutaona tutafika vipi huko. Kwa hivyo tuvumilie kwenda mguu kuliko kuvumilia njaa sasa. Kwa hivyo tule afadhali kwanza tumchinje huyu tule, sio tule tu. Angalia, liyashrabu, lengo kuu ili wapate kunywa, ma fi kirshihi min almai, iliyoko ndani ya tumbo la yule ngamia, maji yale yaliyoko ndani ya, hakuna maji manake. Kwa hivyo ili mpate maji nini, mchinje ngamia nipate yale maji yaliyoko katika matumbo ya ngamia. Baada ya kukamua matumbo, yale maji yatakayopatikana ndiyo kinywaji cha masahaba hawa waliotoka katika vita vya Tabuk hivi. Lidhalika, asema, na kwa ajili ya hiyo, sumia hadha aljaishu, imeitwa jeshi kama hili, limepewa jina ama limepewa laqab la kwamba ni jeishu al-usra, jeshi la uzito. Jina lake laitwa jeshi al-usra. Mola asemaje? Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati. Sa'ati al-usra, Mtume Mola ameita mwenyewe saa zito, kwa sababu kulikuwa na mazito makubwa yaliwapitia hawa maswahaba katika safari yao hii ambayo kwamba lakini min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqi minhum, baada ya kwamba imekaribia kupotea qulubu fariqi minhum, nyoyo za baadhi ya maswahaba. Nani katika ambao walipata tabu, walipata mtihani, na ndio ujue maswahaba walikuwa ni binadamu wakighuriwa na wakipitikiwa, lakini wakitadaraka. Mmoja wao katika waliochelewa kwenda kuwahi jeshi la usra, jeshi hili la vita vya Tabuk, ni Aba Khaythama ama Abu Khaythama. Abu Khaythama radhiyallahu anhu wa arda, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohimiza watu kujiandaa jeshi na nini, alitia uzivu kujiandaa kwa mapema, akachelewa. Kisha jeshi likaondoka, akabaki Madina. Asema nikarudi nyumbani siku ikiwa miti ya nyumbani kwangu yani yametoa majani mazuri, hewa nzuri, baridi. Isitoshe wake zangu wawili pale nyumbani walikuwa wamejipamba, wamejiandaa vizuri kunipokea, vyakula vimeandaliwa vizuri. Asema nilipoingia nyumbani, nilipoona hali nikaa ambaye niko kwenye peponi mimi, yani bado niko duniani. Maana kuna zaidi gani ya kwamba wewe uko katika bustani lako, mimea yako mazuri yapo, wake wapo wazuri. Sasa kitu gani kingine wewe unatafuta? Asema nilipoona ile hali nzuri ikanikilika, mimi niko hapa, haya mazuri yote na starehe zote nazipata, na Mtume sasa yuko kule apata tabu, Kwenye jua kali, safari, dhiki, dharubu. Asema wallahi la, haiwezekani. Akaambia wake zake iko mlangoni, ambia wallahi siingii. Mimi hapa kuingia siingii. Singeingia kwanza ukamaliza alafu ukaondoka. Sasa mimi siingii hapa. Niandalieni kipando changu na safari yangu nitoke. Nimwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka kwenda kumwahi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sehemu kama katika safari ambazo kwamba anazoshukia, alishukia sehemu. Akiwa ameshukia katika hiyo sehemu, akaona masahaba wakaona mtu yuaja peke yake mbio na farasi wake. Walipomwona kwa mbali, masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, kuna mtu yuaja, kuna mtu yuaja yuko njiani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama akasema, kun Aba Khaythama, kun. Hivi ndio mahaba ya Mtume kwa masahaba zake. Yani Mtume hakuridhika katika moyo wake kwamba Abu Khaythama anaweza baki nyuma kweli, la, inshallah huyu ni Abu Khaythama. Ndio maana kun Aba Khaythama, huyu anayekuja kwa mbali inshallah ni Abu Khaythama. Akawa ni Abu Khaythama. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ngamia wake. Aliposhuka kutoka kwa ngamia wake akamlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aula laka ya Aba Khaythama, ole wako yani ewe Aba Khaythama, uko karibu uangamie. Abu Khaythama akamwambia, ya Rasulullah, kitu an ahlaka, nimewadia mimi kuangamia kwa kuwa nimebaki nyuma. Asema watazayyanat liya dunya, dunia imejirembesha kwangu mimi. Watazayyana li fi mali fi aini, mali yangu yalikuwa yananivutia. Wakitu an akhtarahu ala aljihad, niliwadia nichague dunia juu ya jihad. Fastaghfara lahu Rasulullah, Mtume akamwombea msamaha, akamwombea na baraka. Kwa nini Saidina Aba Khaythama amehisi hivyo? Asema yule Kaab, tutakuja kuona habari zake katika mukhallafuna almukhallafuna ambao kwamba walibakia nyuma, thalatha ala thalathati alladhina khulifu. Kaab ibn Malik aeleza, sema nilipokuwa nimebaki nyuma mimi Madina, hakutoka Saidina Kaab watatu, tutaeleza kisa chao. Anasema nilipokuwa nimebaki nyuma nikawa natembea ndani ya Madina, fakuntu idha kharajtu fi nnasi fatuftu fihim ahzanani, yani huzunisha mimi, anni la ara illa rajulan maghmusa, kwa mimi sioni isipokuwa mtu ambaye kwamba ni mnafiki. Yani ile Madina haikubakia isipokuwa na watu sampuli mbili. Sasa mimi najiuliza kama Kaab, mimi ni yapi katika hawa wawili? Nasema imma ni mnafiki au ni mtu ana udhuru, amepewa udhuru, au ni mtu, ikiwa mimi sasa sijapewa udhuru, kwa hivyo mimi ni nani? Ndio lilikuwa likimtia stress Saidina Kaab ibn Malik radhiallahu anhu arda. Na katika waliochelewa safarini, wakiwa safari ndani ya safari, lakini ndio ujue hali ya safari ilivyokuwa mzito. Asema Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu wa arda, ngamia wake alikuwa ni mzito katika safari hii, alikuwa ametoka na Mtume, lakini ngamia haendi, ngamia haendi, safari ni nzito. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametangulia. Sasa masahaba wa Mtume walikuwa kuna watu walikuwa wakiback up safarini kwa sababu ya dhiki. Mtume, masahaba wakimuuliza, ya Rasulullah, fulani na fulani hatuwaoni, au fulani wamerudi nyuma. Mtume anambia mwacheni, ikiwa kuna kheri ndani yake fasayulhiquhu Allahu ta'ala bikum, Mola atamfikisha, atakuja kutuwahi. Lakini ikiwa si hivyo, basi Mola subhanahu wa ta'ala amewatosheleza mtu kama huyo. Asema Abu Dharr al-Ghifari akawa sasa yupata taabu na ule ngamia wake, ajaribu kumsukuma twende, fanya, haendi. Ikabidi sasa nini? Ashuke juu ya ngamia, abebe mzigo wake mwenyewe juu ya mgongo wake, atembee. Akatembea Saidina Abi Dharr al-Ghifari na msafara ushamwacha uko mbali. Sehemu Mtume swalla salam ameshukia, watu wakaona mtu yuaja kwa mbali, wakamwambia Rasulullah, hunaka kuna mtu yuaja kwa mbali. Mtume akasema kun Aba Dharr, inshallah huyu ni Abu Dharr, kuwa Aba Dharr. Watu wakaanza kuangalia vizuri, jamaa akikaribia, akamwambia Rasulullah, kweli huyu ni Abu Dharr. Mtume akamwambia rahimallahu Aba Dharr, rahimallahu Aba Dharr, Mola amrahamu Abu Dharr. Kwa nini? Asema yamshi wahdahu wa yamutu wahdahu wa yub'athu wahdahu. Abu Dharr atatembea peke yake, hutembea peke yake, na atakufa peke yake, na atafufuliwa peke yake. Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu wa arda alikufa peke yake. Kufufuliwa tunakwenda kuona huko kama watu waamini, si ndio? Lakini alikufa peke yake. Alitoka baada ya wakati wa khilafa Saidina Uthman radhiallahu anhu, alitoka nje ya Madina sehemu inaitwa Ar-Rabadha, akaenda yeye kule na ahli yake na mtoto wake, wakatunga khaima, wakawa wenye kuishi pale. Ilipowadia wakati wa kufariki, akaambia mkeo yake, mimi nioshe nikafini, inshallah msafara wa kwanza utakaokuja waambie wakusaidie kunizika. Msafara wa kwanza ulipofika, katika msafara kulikuwa Saidina Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu arda. Akamwambia, akasimama wale mke na mtoto, akamwambia huyu ni sahaba wa Mtume Abu Dharr al-Ghifari. Saidina Abdullah ibn Mas'ud akasema sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema kweli, tamshi wahdaka watamutu wahdaka watubathu wahdaka. Katika riwaya nyingine Saidina Abu Dharr Mtume alimwambia akiwa na watu, maana yule mke wake alipata wasiwasi alipokuwa muona mume wake hali maututi, mimi nitakuzika vipi wewe? Maana kuzika, kuchimba kaburi si kazi toto, ni mke na mtoto peke yake. Nitakuzika vipi mimi? Akaambia sisi Mtume sallallahu tulikuwa group of people, watu kadhaa. Mtume akatuambia la yamutunna rajulun minkum bifalatin min al-ardi yashhaduhu isabatun min al-muslimin. Mtume akatuambia kama kikosi, akasema mmoja wenu hapa atakufa sehemu nje katika ardhi, lakini atapata watu katika Waislamu waumini kumzika. Saidina Abu Dharr akamwambia mke wake, wale tuliokuwa nao wote washakufa na wote walikufa mjini, kwa hiyo walobaki mimi, usijali, kuja watu watanizika, wewe niandae tu nikafini, niandae mimi nitazikwa sehemu kama hii. Na huyu ndo Saidina Abu Dharr radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika kumsifu Saidina Abu Dharr, ma adallatil khadra'u wala aqallatil ghabra'u ala dhi lahjatin asdaqa min Abi Dharr au asdaqi min Abi Dharr. Mtume anasema mbingu haikufinika, ma adallatil khadra'u ay ma adallatis sama'u, mbingu haikufinika, yani kumpatia kivuli mtu, wala ardhi haikumbeba mtu ambaye kwamba ni mkweli zaidi ya Abi Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu wa arda. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wakatoka katika safari kama hiyo, wamarra aljeishu alislami fi tariqihi ila Tabuk bilhijr, wakapita sehemu inaitwa nini? Hijr. Ukumbuka Hijr? Hapana, sio suratul Hijr, lakini ni suratul Fajr.
Suratul Fajr.
Asemaje Mola Subhanahu wa Ta'ala? Hal fi dhalika qasamun, asema alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhat al-imad alladhina taghaw fi bilad faaktharu fil fasad wa thamud alladhina jabu as-sakhra. Ni qaumu ya nani? Ya Thamud, qaumu ya Sayyidina Thamud alayhi salam, alladhina jabu as-sakhra bilwad ay biwadi al-qira au biwadi al-qura. Watu walipopita ile sehemu ambayo kama ni Hijr, walikuwa na walianza kukunywa maji ya kisima cha ile sehemu. Fastaka nas, watu wakachota maji. Falamma rahu, walipokwenda kupumzika, Mtume akawaambia sallallahu alaihi wasallam, la tashrabu min ma'iha, msinywe maji yake. Sisi tuna kiu, hatuna maji, hali ngumu. Kwa lugha ya sasa, nitakafiri akinipatia kitu nitachukua, si ndio? Wewe unandaa si nitajipeleka niseme story nyingine niunde. Wacha waliokuwa na njaa, wale wasiokuwa na njaa sasa hivi huenda kwa mkafiri kwao, akaunda story mpya, akasema mimi kwetu kule wajua. Kuna wengine khesha viso tofauti tofauti. Kuna mtu aenda kule adai yeye si mwanamume kamwe, kule kwetu sisi tusumbuliwa. Vipi simbule mtu ambaye kwamba huyu ambaye kwamba ana hali ngumu, huyu yuko kwenye vita, hakuna maji, Hakuna chakula, anajibidi ili apate maji, anabidi kuchinja ngamia mzima kupata kunywa matumbo yake. Mtume anakunywa, anambia hapana, msinywe. Ehe, wala tatawaddau minhu lisala, na msitawadie haya maji kutumia. Unafahamu? Kukanda nao unga kwa ajili ya kula, ya kupika mkate kukula. Mtume anamwambia wama kana min ajinin ajantumuhu, kwa kuna unga mmeukanda kupitia maji yale, fa'alifuhu alibila, patieni ngamia wale, nyinyi msile, wala taakulu minhu shay'a. Kuna mtihani zaidi hiyo. Wa amarahum an yastaqu min albi'ri allati kanat tariduha naqatu Salih, kawaamrisha Mtume kuna kisima kingine ambapo kwamba ngamia wa Saidina Saleh alikuwa akinywa kisima kile, nyinyi ndeni mkanywe kisima kile. Kwa nini yote hayo? Asema ni kwa sababu Hijri ile wale watu waliapizwa, waliangamia. Kwa hivyo hufai kupita ukipita sehemu ambapo kwamba ni ya maangamifu, pita haraka, pita haraka, usikae. Mola asemaje? Wasakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum watabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Kwa hivyo hufai sehemu wajua hapa watu waliangamizwa, hufai kuishi. Imebidi wapita, pita mbio, pita mbio, usitumie vitu vya sehemu kama ile. Ndipo ile katika Sahihain apokea Said Ibn Umar radhiallahu anhu arda, asema lamma marra an-nabiy bil hijr, Mtume alipopita sallallahu alayhi wasallam kupita sehemu ya Hijr, asema qala la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum, msiingie nyumba za wale ambao kwamba wamejidhulumu nafsi zao. An yusibakum, huenda ikawapateni nyinyi yale wapata wao, illa an takunu bakina, isipokuwa iwe kupita kwenu nyinyi ni kwa ajili ya kuedheka, kulia, kuedheka kwa hali iliyowapata nani wale. Na Mtume sasa alipopita hapa, qanaa rasahu, kainimisha kichwa chake, wa asraa bisairi, akafanya haraka kutembea, hatta jaza alwadi, mpaka akavuka nini bonde lile ambalo kwamba lilokuwa pale. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama tulivyoeleza, Waislamu walipata dhiki sana katika yalotokea barabarani hapa kuelekea Tabuk ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama aliwakataza masahaba zake, ama aliwaeleza masahaba zake kwamba ni fadhila katika kusafiri kutofunga. Maana katika walotoka asema kuna Saidina Jabir ibn Abdullah asema tumetoka na Mtume vita vya Tabuk, fa bainama nasiru ba'da ma adha an-naharu, tukiwa tutembea jua lilipochomoza, fa idha huwa bijama'atin tahta dhilli shajaratin, iliyopata watu wameketi chini ya kivuli cha mti. Faqalu ya Rasulullah, wakamwambia Mtume ya Rasulullah, rajulun sama, fulani huyo amefunga, fajahadahu sawmu, saumu imemshinda, tumekaa hapa tumsubiria yeye. Mtume akasema laysa albirru as-sawmu au an tasumu fi safar, laysa min albirri siyamu fi safar, sio katika wema kufunga katika safari ambayo kwamba ni nzito. Masahaba walipata taabu barabarani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba walipata taabu, walikuja kwa Mtume wakamwambia ya Rasulullah, asema Saidina Umar apokea kuhusu kueleza jeshi hili, asema kharajna ila Tabuk, tumetoka kuelekea Tabuk katika hali ya joto na jua kali. Tulipofika sehemu asabana fihi atshun, kiu imetupata mpaka tukadhania anna riqabana satanqati'u, tukadhania kwamba shingo zetu zitakatika kwa hali ya kiu iliyofikia. Asema hatta inna ar-rajula la yanharu ba'irahu fayasiru farthahu fayashrabahu, kama tulivyoeleza, mtu akachinja ngamia wake akawa ni mwenye kunywa. Asema faqala Abu Bakar as-Siddiq, Saidina Bakar alipoona ile hali watu wanavyochinja ngamia dhiki, akamwambia ya Rasulullah, Mola kakuzoezesha kheri katika dua zako, si muombe Mungu hali hii ibadilike. Swali ni kuwa tangu mwanzo tukiwa Madina, mbona Saidina Bakar asimwombe Mtume, si muombe Mungu wale Rome waangamie tu, wakiwa pale tu wapate laana waangamie.
La, sio sunnat Allah. Asema Saidina Abubakar aliambia Mtume sallallahu qad awadaka Allahu khaira, Mola akakuzoezesha wewe khairi katika dua yako, fad'u lana, tuombe. Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar, atuhibbu dhalika, wapenda ni waombe hii dhiki ondoka? Sayyidina Abubakar akamwambia naam. Akamwambia farafa yadayhi, Mtume akainua tu mikono juu, falam yarji'a hatta adallat sahabatu, mikono yake Mtume hayakurudi chini mpaka kukawa kiwingu kimeundana pale juu yao, fasakabat, kukanyesha mvua, famalau ma maahum, wakajaza, yani kila chombo walichokuwa nacho cha kujaza nao maji walijaza. Asema masahaba, thumma dhahabna nanzuru, tukatoka tukiangalia, falam najidha jawazat almuaskar, tukaona kile kiwingu halikuwa hakijavuka kampi yetu pale tulipo kamp. Yani ile mvua ililetewa tuliletewa sisi tu, tupate sisi maji peke yetu pale kwenye hali kama ile. Asema kisha kukatokea majaa, majaa yani njaa kali. Asema asaba an-nasu majaatun fi ghazwati Tabuk faqalu ya Rasul Allah, wakamwambia Mtume, ya Rasul Allah, adhinta lana fanaharna nawadihana, au law adhinta lana, lau ungeturuhusu tuchinje zaidi ngamia zetu tukawa twala angalau tukajipaka na mafuta. Mtume akamwambia fanyeni, ukitaka kufanya hivyo fanyeni. Akaja Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, ya Rasulullah, tukifanya hivyo ngamia wataisha, watu wataweza tena kusafiri kuendelea na safari hii. Qalla dhahru, yani kipando kitakuwa kimekuwa haba. Lakini mimi na rai nyingine ni hiyo kuonesha kwamba mtu aweza kumshauri kiongozi pasina kiongozi kumtaka ushauri. Fahamiana? Kuna ile wakati kiongozi utaka ushauri, na kuna wakati hata kama kiongozi hajaitisha ushauri, waweza ukawa wewe una ushauri mzuri ukafanya mubadara, ukaenda moja kwa moja kwa kiongozi umpatie ushauri. Akaenda Saidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, bora ud'uhum, waite wote, walete bifadli azwadihim, walete kilichobakia katika vyakula vyao wote. Si kila mtu amebaki kitu kidogo, kuna waliokuwa na kingi, kuna waliokuwa na kichache, ambaye walete wote. Thumma ud'u Allah lahum bilbaraka, kisha waombee Mungu awabarikie kile chao, kile kichache walichokuwa nacho. La'alla Allah yaj'ala fi dhalika, huenda Mola akajalia baraka katika hilo. Tunaomba sawa sawa, yani alikuwa flexible kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ona hivyo, basi waje acha waje. Saidina Umar alikuwa na yaqini na baraka ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa na husn dhanni na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitisha jild, nit' ni jild, ni ngozi kama mfano wa mkeka ku tandika. Kisha akawaitisha masahaba wote, kila mmoja kile alichokuwa nacho alete, kila mmoja akaleta. Faja'ala rajulu yaji'u bikaffin dhurratan, mtu yuaja na kano mathalan kadri ya mkono wake peke yake, mwingine aleta tende, mwingine aleta kiji twaje kisratan min khubzin, kipande cha mkate, mpaka kikakusanyika katika ile ule mkeka, shay'un yasiru, kitu kidogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaombea baraka, kisha akamwambia khudhu fi awiyatikum, sasa kila mmoja aanze kuchukua, mmekusanya sasa, kila mmoja aanze kuchukua. Akawa kila mmoja aanze kuchukua wote, hatta ma taraku fil muaskari wi'aan illa malau, hawakuacha chombo katika camp isipokuwa wamejaza chakula. Faakalu hatta shabi'u, wakala mpaka wakashiba. Wafadalat fadlatun, kikabakia chakubakia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mimi nashuhudia kwamba hakuna mola isipokuwa Allah na kwamba mimi ni mtume wake. Kisha akasema la yalqa Allah bihima abdun, hakuna mja atakutana na Mola akiwa na hizi shahadataini, ghairu shakin, bila ya kuwa na shaka na hizi shahada mbili.
Fayuhjabu anil janna, akawa ni mwenye kuhirimiwa pepo. Haezi. Mtume anasema haiwezekani mtu akawa na hizi shahadataini pasina kuwa na shaka nazo, kakiri kwa Mola kwamba hakuna atastahili kuabudiwa isipokuwa Allah na kwamba mtume wake ni Muhammad, alafu akanyimwa pepo, haiwezekani. Hivi ndivyo bishara aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Wakapatwa watu na dharubu na njaa nyingine, asema fatahayyana bihim madiqan, wakati wanarudi Mtume sallallahu akasubiri sehemu, kuna katika bonde kuna sehemu ndogo ya kupita watu. Watu walipoanza kupita na ngamia zao, maana ngamia zikawa hazizi tena, ngamia pia zinafaa zile zinywe maji ndio ziweze kutembea na nguvu, zikawa ni dhaifu. Zilipopita pale ile sehemu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi nyuma, akaanza kuzipulizia zile ngamia. Utauliza kupulizia ngamia saidia nini? Yani kuzitufia. Akazitufia zile ngamia, akazipulizia zile ngamia, kisha akasema Allahumma ihmil alaiha fi sabilika, jalia ni zipando katika njia yako. Innaka tahmilu ala alqawiyi wadhaif, wewe wabeba juu ya kipando kilikuwa na nguvu na kilikuwa dhaifu. Wa ala ratbi walyabisi, na kilichokuwa ni cha majimaji na kilichokuwa cha kavu. Na fil barri wal bahri, katika nchi ya kavu na baharini. Sasa Saidina Fudala asema tukawa kwa dua ya Mtume salama zile ngamia zikapata nguvu, zikawa zimekwenda mbio mpaka tukifika Madina zaendelea kusonga, zakataa kusimama mpaka tuka kuzisimamisha. Kisha Fudala akasema hii dua ya Mtume ilinitia kidogo tafakur. Shajua qawi na dhaifu, kipando kile dhaifu kina kipando chenye nguvu. Sasa lakini nini cha majimaji na kavu au bahari na bar? Manake wao ni watu wa sahara, watu wa sahara. Asema mpaka nikatoka siku katika vita vya Qubrus baharini, nikaona meli, ndo nikajua ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika yalotokea barabarani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama yalikuwa ni mengi. Washtaddat fi tariqi hajatu aljayshi ila alma, ndio hii hadithi tulieleza, ikazidi haja ya watu kwa ajili ya maji, wakamshtakia Mtume, Mtume akawaombea dua, kukapata kivuli, kukanyesha au kiwingu kikanyesha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja akiwa barabarani kukapotea ngamia wake akielekea katika vita vya Tabuk. Katika yaliyotokea ni kwamba Mtume amepoteza ngamia wake. Sasa katika masahaba watu walikuwa ni groups groups. Mmoja katika kikundi cha masahaba kulikuwa kuna mmoja aitwa Zaid ibn al-Lusayt. Huyo alikuwa ni Yahudi, katika Yahudi wa Bani Qainuqa. Akasilimu lakini akawa ni mnafiki, yani ameficha unafiki wake. Akawaambia wale wenzake sasa, unajua katika safari na katika wafuasi daima kunapatikana watu tofauti, na kuna watu wanatiwa katika watu ama wanajiingiza katika watu ili kufitini wafuasi. Huyu akamwambia sasa wale tulikuwa naye, jamaa, si Muhammad ni mtume vipi leo hajui ngamia wake iko wapi? Ajua habari za mbinguni, ajua habari sijui za wapi, leo hajui ngamia wake iko wapi, ampotea. Masahaba wakakasirika kwamba wewe wazungumza maneno gani? Umekuwa ni mnafiki, nafaqta falima kharajta wa hadha fi nafsika, kama umwamini kama ni mtume untoka hapa kuja na sisi kufanya nini? Ambaye kharajtu li usiba gharadan min ad-dunya, mimi nakuja kwa sababu tukishinda hapa kuna bara katika hata katika serikali za sasa kuna watu kwenye jeshi, si kwamba wako kwenye jeshi wapenda serikali waitetea serikali, wako angalau mtastirika, mtapata sehemu ya kulala, mtapata pia kuhongwa, mtapata yote nitakayopata. Akasema wale masahaba wakamkasirikia, akamwambia wallahi ma nakunu minka min sabil, hatuwezi kuwa sisi na wewe pamoja na tungelijua hali yako ni hiyo tusingelisuhubiana na wewe hata saa moja. Sasa katika wale waliokuwa na yeye kulikuwa na mtu aitwa Umara Ibn Hazm katika masahaba. Huyu akikasirika akaenda kwa Mtume sasa. Akifika kwa Mtume, akiwa amefika tu, akiwa Umara ndo amefika, Mtume akaanza kuambia masahaba zake, kuna mtu, inna rajulan, kuna mtu yasema, qala, amesema, hadha Muhammadun yukhbirukum bi khabari as-sama wa yaz'umu annahu nabii, au hadha Muhammadun yukhbirukum annahu nabii wa yaz'umu annahu yukhbirukum bi amri as-sama. Huyu Muhammad adai kwamba yeye ni mtume na adai kwamba yeye anawapatia nini habari kutoka mbinguni. Wa huwa la yadri aina naqatuhu, hajui yeye ngamia wake yuko wapi. Mtume kisha akaendelea akasema, wa inni wallahi ma a'lamu illa ma 'allamani Allah. Ndio ujue kusadikisha ukweli wa mtume na utume wa mtume. Sasa sema mimi wallahi sijui isipokuwa kile alichonijulisha Mungu. Ikiwa Mungu hakunijulisha ngamia wangu yuko wapi, sitakuwa nimejua. Lakini akitaka kunijulisha, akinijuza, itakuwa nimefanyaje? Nimejua. Kwa sababu mimi ni mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni mtume wa nani? Wa Allah. Naeleza yale alionifundisha mimi. Ikiwa hakunijulisha mimi ngamia wangu yuko wapi, siwezi kuwajulisha. Kwa lugha nyingine kile akasema waqad dallani Allahu alaiha, hakusema na nimejua, na Mola kanijulisha kuhusu ngamia wangu. Wa hiya fi hadha alwadi, yuko hapa kwenye hili bonde, fi shi'bi kadha, katika shi'bi kadha. Qad habasatha shajaratun bizimamiha, mti ndio umezuia kamba ya ule ngamia, ngamia hawezi kuja mpaka hapa, kwa hivyo nendeni mkamlete. Sallallahu alayhi wasallam. Yule sahaba, masahaba wakaenda wakampata pale wakamleta kwa Mtume. Huyu Umar akawa ni mwenye kushangaa, akarudi kwa wale wenzake, nyinyi mmeondoka hapa, hizi habari zimemfikia vipi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yani hawa hawakumueleza bado Mtume, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola subhanahu wa ta'ala ashamjulisha na ashamteremshia wahi. Katika habari zake hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika sehemu kwa mwanamke, akataka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yule mwanamke katika kawanda la nyumba yake kuna qirba. Qirba, unajua qirba? Qirba ni kile chombo wanatumia kuweka maji ndani yake, maji yakawa yanabakia ni baridi kwa muda. Asema Mtume akamwambia yule, nipatie hiyo qirba. Yule mke akamwambia Rasulullah, hii ngozi iliyofanywa nao hii qirba ni ya maiti, yani ni ya mbuzi aliyokufa hajachinjwa. Mtume akamaliza, akamuuliza akamwambia, hal dabaghtaha au alaysa qad dabaghtaha, si ume Kiswahili kufanya dibagh ngozi, msemaje? Ha? Kutreat hiyo Kiswahili ha? Kuipaka rangi, kuipaka rangi ile ngozi. Si umeipaka rangi ile ngozi? Akamwambia Mtume, akamwambia Mtume naam. Mtume akamwambia basi dibaghuha tahuruha au dibaghuha dhakatuha, kuipaka rangi kule ama kuitreat ndio kama mfano wa kuichinja. Alhasil, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukirudi ilipofika karibu na Tabuk, akawaambia masahaba, innakum satatuna ghadan insha Allahu ta'ala aina Tabuk, kesho nyinyi mtafika karibu na ain Tabuk, maji ya Tabuk. Wa innakum lan ta'tuha hatta yadhha an-nahar, hamtafika pale isipokuwa jua likiwa mchana ukiwa umeshakuwa katikati, wakati wa duha. Faman jaaha, atakayefika pale, atakayekuja kwa ajili ya kufika kwenye yale maji, fala yamassa min ma'iha shay'an hatta ati, asiguse yale maji mpaka mimi nije. Asema Muadh radhiallahu anhu warda, fajina, tukifika, faqad sabaqa ilaiha rajulani, kukawa tayari wametangulia watu wawili. Wal ainu tabiddu bi shay'in min ma'iha. Ma maana tabiddu? Ay tukhriju almaa yani bi shay'in yasir, yatoa maji kidogo. Yani ain Kiswahili ain ni jicho, lakini hapa jicho ni jicho la maji linalotoka kwenye jabali, ndio maana ya ain. Tufahamiana, tumeeleza kwamba ain katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana nyingi sana. Neno ain, kuna ain hii jariha, kuna ain jasusi, kuna ain ambayo ni maji ambao kwamba Yaliyotoka katika watu wa Saidina Musa wa Bani Israil. Asemaje? Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, katika majabali kuna yale yanayopasuka yakatoa maji, tofauti ya sampuli ya maji. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Asema sasa yale maji yakawa yanatoka pale kidogo kidogo. Fasalahuma Rasulullah, Mtume akawauliza wale, hal masastuma min maiha shay'an, nyinyi mmegusa haya maji kitu kidogo? Mimi nimetaja jana kwamba mtu asi, akasema naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakemea sallallahu alaihi wasallam, akawalani na akawakemea. Qala ma sha Allahu an yakuna, akasema alotaka kuyasema, alotaka Mola ayaseme Mtume akasema. Na utauliza katika riwaya ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakemea, na katika riwaya ni aliwapatia maneno makali, maneno ya sab ya hii. Ikiwa hawa riwaya ni mbili, ima hawa ni wanafiki au la wamekosea. Ikiwa wamekosea, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine alimwambia Mola wake, ya Rabbi, mimi ni mwana wa Adamu, wakati mwingine nakasirika. Anasema basi nikiwa nitalani mtu, ikiwa nitafanyaje? Yani Mtume anasema ikiwa ya Rabbi mimi nitalani mtu, jalia ile laana yake iwe ni rahma kwa huyo mtu, ili mtu asiangamie. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Asema kisha Mtume akachota katika yale maji, thumma gharafa min al-aini qalilan, akachota kidogo, qalilan qalilan hatta ijtamaa al-washalu, yakakusanyika yale maji yakawa ni maji kidogo yanaweza kutumika. Yalipokusanyika yale maji kidogo, Mtume akachukua akaanza, thumma ghasala Rasulullah fiha wajhahu, akaosha Mtume uso wake, wa yadahu, na mkono wake, thumma aadahu, yale maji aliosha nao uso wake na mkono wake, Mtume aliregesha katika yale maji kidogo yaliyokusanyika. Tufahamiana, si ndio? Yani alitumia yale maji aliyotumia aliregesha katika yale maji ambayo kwamba hakuyatumia. Fajarat al-ainu bima'in kathir, yale maji yakatoa ile aini, jicho lile la maji likatoa maji mingi sana, kwa baraka ya maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoregesha. Yani yale maji yalipata baraka lini? Pindi Mtume alipotumia kuosha nao uso wake na mkono wake. Kwa nini? Kwa sababu Mtume yeye mzima wake ni baraka sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu katika yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni baraka. Tulieleza katika vita vilivyopita, Mtume alichukua maji akasukutua akayatufia yale maji yake aliyosukutua nao, ndo akamwaga katika kile kisima, kile kisima kikapanda maji yake yakawa ni mingi, na kadhalika hili jicho likatoa maji mingi. Fastaqa nnas, watu wakachota. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kisha kumwambia Muadh, yushiku ya Muadh, huwadia, huwadia yani hukaribia, in talat bika hayatun, ikiwa itakuwa ni ndefu kwako wewe, yani ikiwa maisha yako yatarefuka, antara ma hahuna qad mulia jinanan, uone haya yaliyokuwa hapa hapa, yani tulipo sisi ambapo ni pa ukame, maji ni kidogo, ni haba. Ikiwa maisha yako yatakuwa ni marefu, utakuja kuona hapa kukiwa kumejaa jinana. Jinana yani mabustani, jinanan ay basatina, jamu jinanan ay jamu janna, jamu madha? Janna. Fi tariqi, njiani, lamma balagha Tabuk, Mtume sallallahu alayhi wasallam au alipofika Tabuk, katika riwaya tofauti, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema tahubu alaykum al-lailata rihun shadidatun, leo usiku kitawapitieni nyinyi upepo mkali. Fala yaqum ahadun minkum, mtu yote kati yenu asisimame. Yani leo usiku sote tulale, usisimame, usiinuke, kwa sababu kuna upepo mkali utapita. Faman kana lahu ba'irun falyashudda iqalahu, ambaye kwamba unangamia basi amfunge vizuri kamba yake. Fahabbat rihun shadidatun, kukapita Kipepo kali sana. Faqama rajulun, akainuka mtu, fahamalathu rihu hatta alqathu bijabalai Tayyib. Mtu alisimama hakusikia maneno, ule upepo ukamchukua ukamrusha mpaka sehemu za jabali za Tayyib. Hivi ndivyo Mtume sallallahu mafundisho yake alikuwa, na masahaba walikuwa wakisikiza maneno yake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama katika siku alitoka wakiwa sehemu, akawaambia nani ambaye kwamba atatuchunga sisi leo usiku? Bilal akasema mimi. Mtume akamwambia idhan tanamu, basi ulale sahihi mapema. Akalala Saidina Bilal mpaka jua likachomoza. Wastaiqadha fulanun wa fulanun wa fulan, fulani na fulani wameamka, yeye bado ulele. Mtume akamwambia takallamu hatta yastayqidha, hebu zungumzeni, huenda Bilal. Ukimwona mtu amelala kesho alfajiri, muadhini hakujaadhiniwa, je, Bilal pia alilala. Asema watu kama wazungumze karibu na Saidina Bilal, wakazungumza, ndo aamke. Akaamka Saidina Bilal. Mtume akamwambia if'alu ma kuntum taf'aluna wakadhalika yaf'alu man nama au nasiya, fanyeni yale mlokuwa mkiyafanya, na namna hiyo hiyo ndo hufanya yule ambaye kwamba atakuwa amepitikiwa na usingizi au amesahau. Nini maana fanyeni? Yani swalini vile mkiwa mkiswali. Yani si kwamba sahihi kwa wewe kuswali alfajiri umeamka dhuhuri kwamba utaswali raka 4 alfajiri, ya uswali zile zile mbili. Sasa na hivyo hivyo mtu ambaye kwamba atakuwa amesahau au amelala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine, Abu Qatada apokea hadithi hii, asema tukiwa tuko barabarani, asema tutembea na Mtume hata bahara lailu, mpaka usiku ukawa ni wakati na kati, yani umekuwa ni usiku sahihi, yani kama saa 6 kwa lugha ya sasa. Asema tutembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi niko ubavuni mwa Mtume na Mtume yuko juu ya ngamia wake. Fanaisa Rasulullah, akasinzia Mtume, akawa ni kama ambaye yuataka kuanguka kutoka kwa ngamia wake, wako safarini, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Saidina Abu Qatada, nikaja fada'amtuhu, nikampatia yani ukuta, nikampatia ukuta, kama mimi ni ukuta kwa Mtume, mpaka Mtume akarudi sawa, bila ya kumwamsha, sitaki nimwamshe. Asema tukatembea tena mpaka usiku tena ukawa umezidi kuwa giza zaidi, yani mwisho mwingi wa usiku umepita. Akaanza tena Mtume kusinzia. Asema nikamwahi tena. Asema mpaka ilipofika wakati wa maladaku, Mtume akaanza kutegemea zaidi ya ile mara ya kwanza, nikadhania karibu yuataka kuanguka. Yani tutasawar katika hiki kiswa, Mtume anajipatia dharubu kuendelea na safari na usingizi umembana kwa ajili ya mimi na wewe. Hakuweza kusimama Mtume akalala sallallahu alaihi wasallam, lakini la, alikuwa ni kiigizo chema sallallahu alaihi wasallam. Dharubu alizopata masahaba zake yeye alizipata zaidi yao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dharubu alipata mitume wote kabla Mtume alipata zaidi yao sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio akasema nikaja nikamuinua Mtume. Hapo sasa nilipomuinua Mtume alishtuka akaamka. Akasema man hadha, nani huyu? Akamwambia Rasulullah, Abu Qatada. Akamwambia mata kana hadha masiruka minni, ulikuwa ukinichunga hivi tangia lini? Kuanzia lini? Unafahamu? Ukinichunga mimi nikitembea juu ya ngamia wangu na lala, wewe wanichunga, waniangalia kuanzia lini? Mtume Saidina Abu Qatada akamwambia ma zala hadha masiri mudhu, kuanzia usiku uanze mimi niko na wewe hivi. Mtume akamwambia hafidhaka Allahu bima hafidhta bihi nabiyya, Mola akuhifadhi kwa vile ulivyomhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Mtume akamwambia Abu Qatada, haya sasa tuangalie ni sehemu kidogo Tupumzike. Sasa tupumzike wakati gani? Wakati wa maradaku. Kwa hivyo alfajiri haijabakia isipokuwa wakati mdogo, tupumzike. Mtume sema hakulala tu, aliweka alam. Alam nani? Aliwaambia masahaba, haya, nani atakayetuhifadhia sisi alfajiri yetu? Ihfadhu alaina salatana, sala yetu. Bas sawa, tukaagana bwana kidogo napi tutaamka tuswali. Ile napi kageuka ikawa mpaka wakati wa duha. Mtume si Bilal peke yake, Mtume sasa sawa sawa amelala na masahaba wamelala, jua likachomoza. Kwa jua lilipokuwa kali ndio lililowaamsha masahaba. Asema tukasimama tukiwa na fadhaa, je, alfajiri imetupita, tuko na mtume sisi vipi? Mtume akamwambia lete maji tutawadhe. Kaletea maji, akatawadha mtume, akatumia ile maji katika safari. Yasemekana mtume alikuwa akitumia katika safari yake hii, alikuwa akiosha viungo vyake mara moja moja, mara kuchunga maji, kuchunga maji. Akamwambia alipotawadha, akamwambia Abu Qatada, haya maji yaliyobakia ya hifadhi yatakuwa na habari kubwa. Haya maji yaliyobakia ya hifadhi yatakuwa na habari kubwa baadaye. Kisha akamwambia Bilal, haadhini tuswali. Tuadhini wakati wa saa 4 saa 5, adhini tuswali. Akaadhini Bilal, tukaswali rakaa ngapi? Mbili za alfajiri. Asema akaswali kama kawaida Mtume, fasanaa kama nasna'u kulla yawm. Abu Qatada akasema Mtume akapanda farasi, tukapanda na sisi. Fajaala yahmisu ba'duna ila ba'd, tukawa tunanongozana, ma kafaratu ma sana'na bitafritina fi salatina, ni kafara gani sisi tutafaa kulipa kwa kupitikio na swala yetu? Mtume awasikiza akamwambia, ama lakum fiya uswa, mimi si ndio kigizo chenu? Sallallahu alaihi wasallam, si tumeswali basi. Thumma qala, Mtume akamwambia, ama innahu laysa fi an-nawmi tafritun, hakuna muakhadha katika usingizi, yani mtu hatukuliwi kwa usingizi wake. Mnafahamu? Damu amechukua sababu za kujihifadhi kuweza kuamka kwa ajili ya swala, amelala mapema, amechukua mbinu zote za kuweza kuamka, za kumsaidia yeye kuamka kuswali. Asema innama tafritu, alafu hakuswali hana dhambi, yani maana yake asema innama tafritu, madhambi ni ya yule man lam yusalli salata hatta yajia waqtu salati al-ukhra, ambaye hakuswali swala mpaka ije wakati wa swala ile nyingine. Faman faala dhalika, atakayefanya hivyo, falyusalliha hina yantabihu laha, aswali pale atakapoamka kama amelala, na kama amesahau aswali wakati atakapokumbuka. Fa idha kana alghadu, kesho ikija, falyusalliha inda waqtiha, aiswali wakati wake. Yani mfano amepitikiwa dhuhuri, akaswalia dhuhuri wakati wa magharibi, kesho ikifika usisubiri magharibi ndio uswalia dhuhuri. Mfahamiana, si ndio? Yani usiseme wakati wa dhuhuri mbadilika sasa, madamu mimi jana adhuhuri yangu niliswali lini? Magharibi. Kwa hivyo time changing nimepata mimi, kuanzia leo adhuhuri nitaswali lini? Kisha Abu Qatada asema ilipokuwa sasa adhuhuri, falamma ishtaddat adh-dhahiratu, jua ilipokuwa ni kali, jaala an-nasu yaquluna, watu wakaanza kusema ya Rasulullah halakna atashna, ya Rasulullah tumeangamia, kiu, hali mzito. Mtume akamwambia la hulka alaikum, hamtaangamia. Kisha akasema atliqu li ghumari, leteni ile qirba changu. Akaletewa yale maji aliyokuwa ametawadhi nayo, wote wakazingira yale maji, wakaanza kupigania yale maji. Mtume akamwambia ahsinul malaa, fanyeni uzuri tabia zenu, nyote mtapata. Yani msianze kuvuruga, nyote mtakunywa maji. Maji ni kidogo, kila mmoja ataka kuwa yeye angalau anywe yeye, hata kama yule mwingine inshallah baadaye atakunywa. Mtume akamwambia nyote mtakunywa. Akaanza asema Saidina Abu Dharr asema faja'ala Rasulullah yasub, Mtume akawa mimina yale maji, wa asqihim, mimina wanywisha, hatta ma baqiya ghairi wa Rasulullah wa ghairu Rasulullah, ikawa hakujabakia isipokuwa mimi na Mtume, wote wamekunywa sallallahu alaihi wasallam. Vilimwaga maji vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kulluhu baraka, yote Mtume ni baraka. Alitoa maji katika vidole vyake, alinywisha jeshi ile wakati wa vita vya Khandaq tumeeleza. Asema kisha nika mimina maji, nikamwambia Mtume kunywa ya Rasulullah. Mtume akamwambia la, kunywa wewe Abu Qatada. Abu Qatada mimi siwezi kunywa na wewe Mtume ya Rasulullah hujakunywa. Mtume akamwambia saqil qaumi akhiruhum shurba, mwenye kunywisha watu ndio wa mwisho kunywa. Fahamiana, si ndio? Ikiwa wewe umechukua jukumu la kunywisha watu, la kukirimu watu, wewe wa mwisho kunywa. Kwa hivyo madamu mimi ni mtume niko na wanywisha, mimi ndo nitakuwa mwisho kunywa. Sasa siku hizi wenye kuandaa kabla hakijafika chanda kwanza tunaweka kando hii ya baadaye, hii ni yetu. Kwanza tujiset sisi tuko safe, kisha tutaandaa kuandalia wengine. La, haikuwa mafunzo ya Mtume. Kuna msemo wa Kisomali unasema mwenye kuandaa ima hupata au hupatwa. Hupata au ukaweza ukapatwa kikaisha, naweza ukapata ukabeba nyumbani. Kwa hivyo ridhia kigawanyo cha Mola kwako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama alipofika Tabuk, akawa ni mwenye kukusanya katika swala njiani, akiwa akiendelea njiani alikuwa ni mwenye kukusanya baina ya swala ya dhuhur na asr na maghrib na isha, mara jam'u taqdimin, mara jam'u ta'khirin, kama ilivyokuwa ada yake katika safari. Inshallah mpaka hapo tutakoma. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika yale tuliojaliwa ajalie yale tuliyosema ni ya khairi. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ij'alna min alladhina yastami'una faya'lamun wa ya'lamuna faya'malun wa ya'maluna fayukhlisun wa yukhlisuna fayuqbalun birahmatika ya arhamar rahimin. Kabla sijamaliza, Mtume swalla salam katika hadithi alizozieleza katika safari yake hii, ni hadithi moja akiwa barabarani alisema nimepewa, alipokuwa akisimama usiku kuswali, alipomaliza akasema nimepewa mambo matano hawakupewa manabii wengine kabla yangu. Mambo matano, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli sallallahu alaihi wasallam, mimi nimepewa mambo matano hawakupewa watu yoyote, mtu yoyote kabla yangu mimi. La kwanza ni ama katika hayo mambo matano na alisema ni wanusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa kwa kutiwa uoga adui wangu kwa masafa wa mwezi. Na hiyo ndio tutakuwa habari zetu za Ijumaa itakayofuatia kueleza je, jeshi la Mtume lilipigana na jeshi la Tabuk ama halikupigana na jeshi la Tabuk insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.